Nimeweza kukinukuu katika presentation ya kwanza hapa kwamba hii ni mfano wa vikoba. Huwa mnaona, nadhani kuna walio wengi, hata mimi mama yangu wakati huo bado baba yupo hai, mama yangu alikuwa amecheza vikoba, amecheza vikoba sana. Mama yangu ilikuwa nadhani na ratiba zake zilikuwa ni Jumapili, ilikuwa Jumapili, Jumanne, yes, ilikuwa ni mara mbili kwa wiki. Ilikuwa ikifika Jumapili akimaliza tu ibada, mwanangu niletee, nimechelewa bwana, nataka niwe kwenye vikoba. Yaani walishaji group. Maana yake ukizungumzia na ni uhalisia, hebu fuatilia, ukizungumzia vikoba, sidhani kama humo utamsemea baba wala kijana. Kwa maana nyepesi, hakuna mtu ambaye alishapewa hekima ya kutengeneza kitu kama vikoba ambacho, na angalia vizuri sasa hivi watu wana, iwe kwenye serikali iwe kwenye makanisani huko, wamama wanashauriwa sana waingie kwenye vikoba. Kwa nini? Kuna namna pesa ina sasa zile zile formula mtu anaweza fikiria kwamba kikoba nikitengeneza hivi kikaenda hivi, pesa huyu akaleta pesa kiasi kadhaa na huyu tena akaleta kiasi kadhaa, mara sijui kikachanganywa, kikawa kinaenda kwa kura, kinazunguka, akifikiwa labda mtu wa 10 kama ni 300,000 anapewa yeye, alafu baada kama anaenda inazunguka tena inazunguka, ikifikia labda mtu wa tano, ikifikia mwezi wake anapewa. So you can see vikoba ambavyo vimekuja kuwa ni suluhisho kubwa ndani ya familia, mpaka ndoa zingine sasa hivi angalau amani zipo. Na unadanganya, amani zipo angalau. Kwa sababu gani? Mwanamke anatafuta hela, mwanaume anatafuta hela. Mwanamke hela, unakuta mwanamke kidogo ndani kidogo, bwana vikoba jamani, naomba kidogo nipate hela kwenda kujenga vikoba. So you can imagine kwamba kila kukicha watu wanapewa maarifa, lakini mpaka sasa hakuna mtu Tanzania ambaye ameshafikiria kubuni kitu kama hicho au kupata hekima ya kutengeneza jambo kwa vijana kwa ajili ya kujikwamua kimaisha, kama ilivyo vikoba kwa mama, kama yalivyo mahisa kwenye kampuni mbalimbali, kwamba wanakutana watu wenye uwezo mkubwa, wanajigroup pamoja, wanachanganya hisa huko ndani ili kwamba ziweze kuleta mafanikio. Kwa hiyo by the way, mimi tu niwatie moyo na niwatie nguvu vijana wenzangu, vijana ambao mna future kama yangu, vijana ambao mna ndoto kama yangu, vijana ambao mnatamani kuwa na maisha fulani ya kuheshimika katika jamii, kuheshimika katika familia, katika ukoo wenu. Na ukifika pale wewe, kabla hujafika mtu anasubiri, bwana jamani, fulani amefika, bado basi tumsubiri. Hicho tunakitaka uambiwe kwamba bila wewe kukanyaga pale kikao hakifanyiki. Yes, yani bila wewe kusimama pale kikao hakifanyiki. Sasa yote itafanyije? Ni mpaka tupate nafasi nzuri ya kutembea kwenye viwango vya urithi, kwenye viwango vya hatima ya maisha yetu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, kama ambavyo nimeshakwisha kuelezea kwamba tuna nafasi nzuri ya kufanya na tutafanya zaidi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana sana, na nadhani next time tutaweza tena kuangalia somo linalofuata ambalo nadhani litaelezewa muda sio mrefu hapa, aidha kwenye group au na kwenye website iweza kuelezewa kwamba somo gani linafuata muda sio mrefu. More attention, hebu ukipata video hii, hebu please subscribe, hebu iweze kuweka notification hapo, ili kwamba kila video itakapoanza kuwa ina link uweze kuwa ni mtu wa kwanza kuanza kuiona na kuendelea kuitambua vizuri CALT Community na kuendelea kuwa ambassador mkubwa sana wa ku make sure kwamba vijana kokote pale walipo ulimwenguni wanaitambua culture kama ni sehemu ya fursa kwao ya kujikwamua kimaisha. Mungu awabariki sana. Salute. Have a good day.